Mawakala au viongozi wa vyama vya siasa hawaruhusiwi kuingia kwenye mchakato wa uboreshaji wa daftari la wapiga kura kituoni. Hivyo niwaombe viongozi wa vyama vya siasa na wadau wa uchaguzi kwa ujumla kuzingatia sheria ya uchaguzi, kanuni na uboreshaji, maelekezo ya tume na kusimamia miiko na mipaka ya uendeshaji wa zoezi la uboreshaji wa daftari. Iwapo kutatokea changamoto wakati wa zoezi la uboreshaji, ni vyema mkatumia taratibu zilizoainishwa katika sheria zinazosimamia uchaguzi au kuwasilisha kwa tume changamoto hizo. Tume kwa upande wetu tutazingatia katiba, sheria ya uchaguzi na kanuni zilizotungwa chini ya sheria katika zoezi hili la uboreshaji.
Niwasihi tu kwamba huu mzigo ni wetu sote. Hata hivyo, kwa wale waliokuwepo muda mwingi, maybe kuanzia chaguzi zilizopita, hii ni mara ya pili tume inakutana na wadau mikoani. Tulikuwa tukikutana na vyama vya siasa tu. Kwa hiyo tunaendelea kwenda tunaboresha namna ya kushirikisha wadau. Na tukisema kweli demokrasia ni gharama, basi isiwe kwa upande wa tume tu. Sisi tumejitahidi kufika ngazi ya mkoa na sio kwenu nyinyi tu, hata katika mafunzo yetu kama alivyosema aliyewasilisha mada, tunaishia kesho kwenye ngazi ya mkoa na kesho kutwa kule ngazi ya majimbo mpaka vituoni wanakwenda. Sisi tukienda tunakuwa observers tu kuwasaidia hapa na pale.
Ni wazi kwamba lengo la mkutano limetimia na sasa ni wajibu wa kila mmoja wetu kutumia nafasi yake kwenye jamii kuhakikisha kuwa wananchi wanahamasika na wanajitokeza kwa wingi kushiriki kwenye zoezi hili. Tume ina imani kubwa na nyinyi wadau wa uchaguzi kutokana na ushawishi mkubwa mlionao kwenye jamii zenu, na ni matarajio ya tume kuwa mtakuwa mabalozi wazuri wa kufikisha taarifa ya kuhamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi.
Vituo vya upigaji kura vya uandikishaji vitakuwa jumla ya vituo 40,126 ukiunganisha na hizo kata, na vituo vilivyorejeshwa kwenye kata hizo ni 44. Ukiviunganisha kutoka kwenye hizo kata ndio unapata vituo 40,170. Na katika vituo hivyo vituo 39,753 ni vya Tanzania bara na vituo 417 ni vya Tanzania Zanzibar. Kwa hiyo tume ilifanya maandalizi katika maeneo hayo, na utagundua kwamba katika vituo hivi vimeongezeka ukilinganisha na vituo vilivyokuwepo uboreshaji uliopita. Lengo la kuongezeka kwa vituo hivi na vituo vilivyoongezeka ni 2356. Na kwa nini tume imeongeza vituo hivi? Ni kwa ajili ya kuwarahisishia wananchi wasiende mwendo mbali zaidi katika kujiandikisha. Kwa hiyo ni kuwasogezea huduma karibu wananchi ili wasipate shida katika kwenda kujiandikisha.